Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, niko na Makianga lakini pia mzee wa Merementi, mashabiki na wanachama wa Young Africans. Tuzungumze mara tu baada ya mchezo na leo wameokota alama 3 kwa Tanzania Prison. Mambo vipi?
Ah, poa poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Makianga mzima?
Niko poa kabisa.
Mbona umekuwa mbona kinyonge?
Furaha kubwa kabisa. Yaani furaha yangu mimi imezidi takriban na nyuma. Na furaha kubwa sana. Yaani na furaha kubwa.
Kwanza na macho aondoke.
Furaha yangu goli 4. Goli 4-0. Ndio furaha yangu mimi kubwa hapa.
Hii ni salamu kwenye NBC Premier League.
Hii salamu sio kwa Premier League, salamu na Champions League ambayo tutakutana na nani ndugu zetu wa Kongo wale
MC
Tupima
tarehe 3 au tarehe 4 tukutana TP Mazembe. Kwa hiyo ni salamu yao wao. Kwa hiyo tuambie kwamba hii ndio salamu ya TP Mazembe wana Dar es Salaam Africans.
unaiona Yanga sasa imeimarika kwenda kucheza klabu bingwa na kufuzu robo finali.
Mimi niwaambie kwamba mashabiki wenzangu na niwaambie mashabiki wote na wanachama wote wa Dar es Salaam Africans kwamba timu imesheni, timu iko vizuri. Sababu tunaangalia mechi ya kwanza tulikutana na TP Mazembe, timu tumeiona iko katika hali nzuri. Tukaja tena tukakutana na Mashujaa, timu kwenye hali nzuri. Na hii mechi ya leo umeiona kabisa Dar es Salaam Africans iko kwa hali nzuri. Kwa hiyo niwaambie kwamba mashabiki na wanachama wote kwamba hii sio Yanga ambayo tulikuwa tunatarajia. Yanga imebadilika. Yanga unaona kabisa anapiga pasi nzuri na unaona wachezaji wote wana morali na wachezaji wote wana uwezo kufanya tekniki chochote ambacho kilitumwa na mwalimu. Na umeona kabisa technique bench ambao linuka na kujua kwamba Yanga wanacheza na mtu fulani na fulani. Je, tufanye vipi? Ndio umeona kabisa mashabiki na wanachama wote wameinuka na kusherehekea kwamba Yanga ameshinda magoli 4-0. Kwa hiyo niwapongeze sana technique bench la ufundi, niwapongeze sana viongozi wangu wote na jopo zima likiongoza karibu vile vile kufuatana na Engineer Hersi Said. Kwa hiyo nashukuru sana kupata pointi 3 na magoli 4. Kwa hiyo napongeza sana ndugu viongozi wangu na vile vile na wachezaji wangu, sababu sikutegemea Yanga imebadilika. Yanga sio ile ambayo tunafahamu sisi. Yanga ikifika uwanjani kwamba sisi wote tunaangalia pembeni tujue kwamba Yanga, lakini leo hii tunatoa macho kwa. Kwa hiyo ndio Yanga Dar es Salaam Africans, ndio Yanga mabingwa kihistoria. Hii Yanga tunafika mpaka Champions League finali. Kama tunafika Champions League, njoo kate masikio na shingo. Njoo kwangu mimi ule kweli kujua kama Makianga Yanga hajafika sehemu yote. Hii ndio Yanga tunahitaji sisi.
Rotation ya mwalimu umeionaje anavyoamini kila mchezaji?
Kwa kweli mshukuru sana mwalimu kwa sababu unajua unapokuja kwanza uangalie wachezaji kwamba uko kwenye position ya mazoezi. Unajua mchezaji uwezi coach ukaja kwenye kocha uwezi ukaja mara moja tu kujua kwamba mchezaji labda uko uwanjani kwamba ame tekniki amefudhu marekebisho yote. Mchezaji muangalie kwanza, cha kwanza muangalie mazoezini akiwa ana performance mechi zote, akiwa ana performance mazoezi yote, akiwa performance kila jambo. Kwa hiyo ni shughuli sana mechi ya fundi kiongozi Ramos, vile vile Sid Ramos namshukuru sana sababu wengi wanambeza sana kujua kwamba Ramos Sid kwamba uko vipi. Kwa hiyo sasa hivi wamejua wengi ambao wasijitambua kwamba mpira uko vipi. Mpira unatakiwa kwamba ujifunze na ujue kwamba mpira unatakiwa uvumilie. Wengine ambao hawajitambua hawajavumilia, lakini wamevumilia leo, wamejua kwamba Sid Ramos kwamba amuoneshe uwezo wake. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Sid Ramos yuko vizuri, na niwaambie wanachama wote na mashabiki wote wa Dar es Salaam Africans kwamba hii timu ambayo tunaenda naye katika finals, hii finali ambayo haitopinduliwa na klabu aina yoyote ayopo nani, yani hapo timu aina yote hii, hapo sijui Al Ahly, sio hapo nani alotushinda sisi tulimfunga. Kuna Al Ahly, kuna timu ambayo South Africa, Mamelodi Sundowns, timu zozote ambazo kidunia, hadi tuseme kiafrika hii ambapo Dar es Salaam Africans lazima tufike kwenye hatua ya finali. Kwa sababu nikwambie ndugu mwandishi, unajua pointi ambazo kwa nazo sisi ni pointi halali. Ukiangalia Yanga na pointi hii moja, ana mechi ambayo rahisi, ana mechi zote anacheza Dar es Salaam, ana mechi ambayo Al Ahly, ana mechi ya
Al Hilal
Al Ahly itacheza kwao, lakini ameomba hapa mechi atacheza hapa Chamazi.
nyumbani
Kuna mechi ambayo hizi mbili zilizobaki kwamba kuna yule Mwarabu anafunga goli mbili, goli mbili, alafu tuna TP Mazembe ambaye anakwenda Dar es Salaam, wote wawili ambao anakuja Dar es Salaam.
Wale mwingine tunamaliza nyumbani kwao. Kwa hiyo niseme kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata level. Yaani nakuhakikishia wale watu nyanyasa sisi kutuambia kwamba mwenye pointi 6 atavuka hatua, sisi ndo tutavuka. Na nakwambia dada, kama Yanga asipovuka katika hatua ya robo finali, njoo nikate masikio na shingo utoge na mimi tena kuanzia leo.
Maki.
Nakwambiaje? Nikate masikio na shingo. Nikate masikio na shingo kama Yanga hajaenda robo finali.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa ambao ana mechi mbili ambazo za nyumbani, ana TP Mazembe, ana wale MC Alger, alafu nyingine anaanza kumalizia na yule Al Ahly. Kwa Al Ahly lazima aje uwanja wa pale. Kwa niambie kama asipowafunga njoo kati masikio na shingo na usitafute tena mwandishi wa habari, nakwambia kuanzia leo.
Kwenye ligi kuu vipi? Maana mtani jana kashinda 5 na ana usajili mpya wa Elie Mpanzu. Kwenye ligi vipi?
Mimi niseme kwamba unajua kuna kwanza mimi nilikuwa sehemu ambayo kwenye ofisi ya kazi kuna mtu alinifuata, mshabiki wa Yanga mwenzangu, akasema Mpanzu alikuwa assist 2. Nikamwambia assist hawezi kutoa. Kuna watu wakanipigia masabu akamwambiaje Maki, goli la kwanza alifungwa Shomari Kapombe ambaye cross ilipigwa na Shabalala. Goli la pili kapigwa tena na mchezaji wa Simba baada ya Shomari au ule mwingine alifunga goli la mwisho Kibwana. Nikasema hapa mna chochote. Kwa hiyo akanitisha akasema ina maana Mpanzu katoa assist. Kwanza alisema kwamba Mpanzu katoa assist 2. Ili Mpanzu atoe assist 2. Nikasema haiwezekani. Kwa hiyo nikaanza akasema hapana Maki. Hakuna mtoto ambaye alitoa assist. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama unavyouliza ndugu mwandishi kwamba wale yani kukimbia sana sio kutoshinda kuchoka. Wao wacha akimbie, mwishoni kwake hamna kitu chochote. Na niwaambie kwamba wale ndugu zetu wametembea kwa baskeli ya miti. Na umeona leo programu yetu tunaletea. Sisi tumeshinda goli 4, jana goli 5-2. Assist ya magoli hakuna. Wao wana goli, yani kufungwaji, wao wana goli 5 wamefungwa, sisi goli 7 tumefungwa. Leo tumeongeza idadi ya magoli. Kwa hiyo niwaambie kwamba tunaendelea wimbo wa magoli na tutaonyesha kwamba sisi Yanga tuko vipi.
Okay, shukrani sana Maki.
Asante.